Bwana Yesu asifiwe. Ai, hiyo salamu ni nzuri sana. Hebu tusalimianeni tena. Ni furaha tele kufika hapa leo na kushiriki pamoja kumwabudu Mwenyezi Mungu. Asanteni viongozi kwa kupata nafasi vile vile. Bwana Dio ni district eh? District officer, yani DO. DO. Lakini mkubwa ni bishop. Is equivalent of a bishop katika kanisa. We are very honored to be here. And I want to tell you, Bwana Dio, usifadhaike kwa roho yako. Usifadhaike kabisa kwamba tuko kwa madhabahu na tunaweza tukakashifu jina lenyewe, the name that is above all other names. Biblia inatuambia the name of Jesus Christ, every knee shall bow and every tongue confess that Jesus Christ is Lord to the glory of God the Father. So we come as believers. Kwa hivyo tukiwa katika hali hiyo ndio nasikia mengine tunasema yanaingiliana because we are not different. Afadhali tutoe yale yako kwa, wacha tutoe ichitoke, eh? Tuongee itoke, sio? So that when you go now to pray, ujue hawa viongozi ni sampli gani walikuwa na mizigo mikubwa tumewaweka hapa. We don't like pretending. We can't pretend. And me personally, I think we have to distinguish. If people think politics is lies, then we don't belong. I can confirm to you, I'm not a politician of that type. I can't possibly. Over my years in leadership, Mheshimiwa Dr. Makali, you're doing your 13 years, a third term, Mheshimiwa Makau, a third term, and others. Please don't look at politics. Siasa ile tunaweza kwa lugha siasa. Kwa sababu sasa imekuja kuaminika siasa ni sampuli fulani ya binadamu ambao ni lazima watengwe, kwa sababu wanawazungumza wanayoyasema wayaamini, na tena ni watu wa ajabu ajabu. Sisi watoto wasije wakaona hey, the politicians there na wale wengine. Lakini naomba tu mniruhusu niseme asante kwa mwaliko. Walikuja hapa sijui they walk in pairs, bwana na mke wake, mume na mke. Ni kina nani walikuja? Ni wale wale mume na mke wakaja, and they were accompanied by like me, the founders of the Jeshi la Wokovu. Mmoja anaitwa William nani? Sio William Ruto, tafadhali don't confuse. Na mke wake alikuwa anaitwa nani? Wakaniachia, wakanipa hicho kipawa, nikaenda nikashona hii. So wale waheshimiwa wameongea hapa, nimewahesabu. Mmoja anaitwa Boni Mwalika, mmoja anaitwa Beth Nyenze. I think Makau atapona kwa sababu anaelewa even the Citadel, he knows how he relates with you. Lakini wale wanasema wataenda kupima uniform. I'm going to come for the next mwaliko na muwe na uniform. Mtakuja na uniform, hapana kuja because then you look like the ordinary politicians. Mheshimiwa Boni, you are in trouble. You have to go and you look so smart, you'll be surprised. Because jeshi la wokovu, actually the true army. Nimeona jana hata Marekani walikuwa wanasherehekea miaka 250, robo ya karne mbili, karne mbili na nusu tangu kuundwa kwa jeshi la Marekani. But there isn't a bigger army and an army that stands the test of time kuliko the Salvation Army. And therefore, I'm an army, I'm a soldier in the army of the Lord. How many of you believe you are a soldier in that army? Hapa kulikuwa na quartermaster, lakini shida ni Mluya. Quartermaster alikuwa hapa.
And lunchtime has come. Kwa hivyo, all of us must then know as Kenyans we are soldiers in the army. Kwa hivyo tusifadhaike kabisa. Mimi hiyo maneno umehubiri juu yake Marko 9:17, at the end of it, at the end of it. Because walikuwa wanabishana, wakaenda kwa Yesu akamuuliza, ni kwa nini huyu shetani amemsumbua mtoto miaka yote hiyo? Tumejaribu kuomba atoke, hatoki. Ni kwa nini? Wakauliza. And what did the Lord reply? Alisema, this type, hii type hii nimeng'oa saa hii. This type inatoka tu through prayer. I want to suggest to all of us, mahali tumefika kama nchi, kuna shetani wa uongo wa ajabu. Yaani unaona mtu anasimama, mtu mzima anatoa, anajua yote anayozungumza ni uongo mtupu. And he wants the country to believe. So if the intention ni hiyo, shetani wa aina hiyo, I suggest Salvation Army and all of us, we not only pray but fast kabisa, to do some fasting, serious fasting for your country, because it affects all of us, all of us. Tusiwe kwamba ni nchi ambayo uongo ukizungumzwa pale tunaamini kwamba ni ukweli. Huyo shetani, that spirit of corruption, shetani wa ajabu huyo. Yaani unaenda unaungwa na pesa yako. Allow me to say this deal because this is important. Unaona upande mmoja viongozi wanasema hakuna harambee tena, alafu anakuja na aina nyingine ya harambee, and it is still harambee, and they are so eager about it. In fact, you should pity them because ni uongo mtupu kwamba hakuna harambee, alafu unakuja unabeba shilingi milioni 10. How I wish they brought that quietly to the church. How I wish, I want to invite them, because there's a challenge here, Dio, looking at the way we have tried to do, Leo, your budget, and the next one I think is about 15 million. How I wish hizo pesa angepeana, because wameonga, well, literally bribing Kenyans, bribing them. So economic empowerment. They should listen to Dr. Makali Mulu on the meaning of economic empowerment. Wanawacha wananchi wakilalamika. Actually wamejaribia zaidi, because you come wanachanga shilingi and it is constant. Rais anatoa milioni 3, naibu rais anatoa milioni 2, wanatoka constituency moja wanaenda ingine, na hizi concentration imekuwa area ya Lower Eastern, Ukambani huko concentration. And I can understand in Central Kenya hapa kwa mlima walikuwa na shida mpaka wanaona vile wananchi watarudi walipofanya impeachment of deputy president, walikuwa na shida hata kwenda mbele za watu yao. Sasa wakaunda entry point. Entry point ni twende na mapesa yenyewe, ni taxpayers money. Kwenda na taxpayers money kuonga wananchi, and then what do you after that? After that mtu anapata shilingi 200, wengine wamekuja na usiku wamelala kule 200. It is not under, hata afadhali CDF, it was something you can explain, or GAF ile akina mama, something you can understand. Huu ni mnyama aina gani huyu? Ninasema huyu upepo, aina hii ya upepo itatolewa kwa maombi. Are we together? Mnanisikia? Kama unanisikia nipatie kidole hiyo ya Salvation Army. So mimi naomba tu wananchi tusifadhaike, watakuja na njia nyingi zaidi in order to soften the ground. Wanataka kutumia jina langu. Mheshimiwa Eugene, ndugu yangu, I cannot be as white as that. I'm only just a sinner saved by grace. Mimi ni mkosaji kabisa, but saved by grace. I cannot be, wengine wanasema mweupe kama pamba. I can't be. I'm a human being. But I know that this country right now Needs intervention from on high. Kama you are a believer like me, the time to even put into effect your faith. Mhubiri ametuambia how we can increase imani yetu iongezeke. And you know, if you have strong enough faith, unaweza kusema, Yesu alisema that mountain itoke, ihame, and it can. So I can understand the problem in this country right now. And not just in the country, by the way, even in the region, our democracy is under serious test. So we have a katiba. Hiyo katiba hiyo ndio inatupa uhuru wa kuabudu hapa. Mwananchi wa Kenya ako na uhuru wa kuabudu bila kuchokozwa. So I want to assure Kenyans, mimi, I cannot contemplate. They use my name and I'm just a sinner saved by grace. Ati iwasaidie. I want to tell Kenyans, hao watu wameenda beyond kusaidika. Lazima.